Okay, ningependa kumpigia Bwana Bernard simu ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo. Nisikia anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo, kwa sababu anasema ni kama mama mkwe ametoroka na mtoto. He? Sasa mama mkwe jamani, anachukua mtoto napeleka wapi? Kwa hivyo Bernard, naomba ushike simu yetu, tunakupigia kutoka Radio Jambo, utueleze kidogo kilichotokea na tuone vile tunakusaidia. Na mbona sisikii sauti jamani?
Hata mimi nashangaa.
Oh, ndio hiyo imeingia. Kuna chelewa chelewa kuingia.
Halo.
Bernard, habari gani?
Mzuri sana.
Unaweza ongea kwa sauti kwa sababu tukupate vizuri.
Mzuri sana Gidi, nakupata.
Unanipata?
Ah.
Ah, okay. Umeweka simu kwa speaker, umeweka headphone?
Ah, nimetoa.
Umetoa eh?
Ah.
Toa nikupate vizuri kwa sababu bado sikupate vizuri.
Haya, sawa, nakupata vizuri.
Okay. Sasa unasema eti mama mkwe amefanya nini?
Sasa mimi nilikuwa Nairobi na nikasikia mama mkwe ameenda nyumbani.
Ameenda nyumbani wapi?
Ya, huko kwetu nilipigiwa simu na baba ati ako huko nyumbani, ako kwa jirani mwingine hapo. Sasa kusikia pia mimi nilichukua gari hiyo siku nikaenda huko. Kwenda huko nikapata kama wameweka meeting kwa hiyo jirani.
Wameweka meeting kwa jirani.
Kwa jirani, sio kwetu, kwa jirani. Sasa sijui shida ilitokelezea wapi, nilipata kama hata mtoto wake wako nayo huko wanajadiliana. Sasa kufika kesho yake akakuja kwa boma yetu na tuka akachukua manguo, akachukua mtoto wake akaenda naye.
Mtoto wa nani?
Akachukua bibi yangu akaenda na yeye.
Oh, akachukua bibi yako
Plus mtoto.
na mtoto. Akaenda nao.
Akaenda nao. Sasa alikuwa ananiambia, nilimuonyesha madharau, nilichukua mtoto nikaenda naye, nikaenda kutembea na yeye, mtoto alikuwa ananihitaji. Akaniambia nilikuwa namuonyesha madharau kutoka na mtoto juu alikuwa anataka kutoroka na bibi yangu na kwenda na mtoto pia. Sasa hii shida ilitokelezea wapi?
Na huyu mke wako naye anasemaje?
Huyo hata hakuniambia kitu juu mimi nilimwacha nyumbani na huyu mama yake. Hakuniambia kitu yote. Hata mpaka sasa hajanipigia simu.
Hajakupigia simu lakini yuko kwao.
Yuko kwa na mama yake.
Na huku wamemkosea huyu bibi.
Hapana, huyu alikuwa anataka kuja Nairobi, lakini nilimwambia atulie kidogo, jipange kiasi ndiye akuje. Sasa mama alikuwa anaona nimeacha mtoto wake nyumbani, anateseka nyumbani na mama yangu huko. Sasa venye walikuwa wanagombana kila saa kila saa.
Oh, kwa hivyo mama mkwe alikuwa anahisi umeacha mtoto wake ambaye ni bibi yako nyumbani anateseka na wewe uko Nairobi eh?
Anateseka na mimi niko Nairobi.
Ah, okay. Na ni kweli alikuwa anateseka, ulikuwa unamshughulikia
Nilikuwa namshughulikia after within a week nilikuwa namshughulikia, namtumia pesa.
kila wiki, ulikuwa unamtumia pesa.
After 3 days.
Okay, kwa hivyo wewe ungependa kupatanishwa na huyu mama mkwe eh?
Juzi nilimpigia simu akaniambia msichana hayuko karibu, ameenda Saudi Arabia, na nikipigia kijana haka akaniambia msichana hapo kwa boma.
Okay, na umelipa mahari?
Hapana, sijalipa mahari bado, tuko na 5 years, 5 years sasa. Nilikuwa nimeenda.
Haujalipa mahari eh?
Sijalipa, lakini nilikuwa nimeenda tukajuana huko nikapeleka kitu kidogo. Nilitoka Nairobi nikaenda huko nikatoa kitu kidogo tukaelewana, nikapeleka msichana nyumbani wakati alikuwa ametoroka mara ya kwanza.
Haya, shikilia hapo kidogo, tumpigie simu mama mkwe tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa sawa.
Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu, baada ya matangazo tunampigia simu.
Saa 11.
Ikiwa huyu jamaa ndiye alikosea.
Halo.
Halo Mama Alice. Habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Na ni kwa sababu kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikukosea na naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Sijui kama unajua Bwana Bernard,
Ninamjua.
unamjua eh?
Yuko hapa kwa nani angependa kuomba msamaha. Bwana Bernard, omba msamaha kwa mama mkwe.
Yeah. Halo Mamali. Halo.
Ongea kwa sauti tukupate vizuri.
Halo Mamali. Habari ya asubuhi.
Hata tusimsikii mimi.
Au msikii. Bwana Bernard, inaonekana kuna shida hii simu yako, hatukupati hata vizuri.
Halo.
Unaweza ongeza volume ama uongee kwa mouthpiece.
Halo.
Halo Mamali.
Halo.
Habari ya asubuhi mama.
Nzuri.
Najua nilikukosea sana kuacha
Ongea na sauti sikusikii.
tafadhali naomba msamaha umwache arudi nyumbani. Naomba msamaha ili unisamehe sana kama nilikosea mtoto wako, umwache arudi nyumbani. Mimi naomba msamaha, imebidi nimepeleka hiyo jumbe kwa Radio Jambo juu ilishindikana nyumbani kutengeneza. Unajua mama hawezi ishi na mtoto wako, mimi ndio naishi na mtoto wako, na venye tulipatana na yeye hawakuwa. Sasa naomba tu msamaha, kama unaweza mwacha akuje Nairobi tuishi na yeye huku Nairobi. Kama nilikukosea pia uniachie akuje tuishi na amani.
Mimi maneno yako siwezi kubali kwa sababu miaka 5 umekaa na mtoto yangu kwa mahangaiko, mtoto akiteseka, mtoto akiteseka mpaka mtoto amekuwa mkubwa.
Halo.
Okay, Mama Alice.
Halo.
Mama, unasema ametesa huyu mtoto wako kule nyumbani kwao kwa miaka
Ametesa mtoto yangu Gidi, hata sina vile naweza kuambia. Mtoto yangu mimi natumia yeye pesa ya kukula.
Wewe ndo unamtumia pesa ya kukula.
Natumia yeye pesa ya kukula. Kijana hata shilingi yake mimi sionangi. Ananiambia, namwambia sichukue bibi uende uishi na yeye nyumbani. Alichukua mtoto wangu kutoka Nairobi. Kufika Nairobi kumtoa huko ni kumpeleka kwao nyumbani, anamwachia wazazi wake. Baba mkwe asipopea mtoto chakula, msichana yangu yuko tu kwa shida. Yeye akikuja anakuja mkono tupu. Hiyo ilifanya mpaka mtoto ananililia kila wakati kila wakati. Mimi nikaamua mtoto yangu atateseka na mtoto mmoja. Nikaamua afadhali atoke huko kwa sababu hata baba mama mkwe hataki yeye. Mama mkwe anamwambia aoe bibi Mjaluo. Hataki Mluya.
Huyu. Okay. Kwa hivyo na baadaye ndio ukaamua ukachukua huyo mtoto na huyo mtoto wake na sasa yuko kwako eh?
Nimechukua yeye.
Kwa na uoni vile atarudi eh?
Mimi mtoto yangu arudi kwa Wajaluo kwa sababu hata tujajuana na watu wao. Nimeenda huko vile nimeenda kwa shida, ndio nimeenda. Hata kijana mwenyewe alinionyesha madharau mbaya mpaka nikaenda kwa chifu ndio nikachukua msichana yangu.
Na msichana wako naye anasemaje? Kwa sababu najua uamuzi pia huwa ni kati ya wawili ambao wanapendana. Yeye anasemaje?
Yeye amesema muda yenye ameishi na yeye alifikiria, alikuja akakaa hapa miezi 9 na mimi akifikiria amebadilika, ni ule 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 tu.
Kwa hivyo yeye mwenyewe pia hataki kurudi.
Amekataa, hawezi rudi. Yeye aoe tu bibi. Mimi nimemruhusu aoe bibi, lakini nitamngojea mtoto afike miaka 18 na akuje kama mwanaume achukue mtoto yake.
Okay, bwana Bernard.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mama mkwe anaongea, amesema?
Sasa Gidi bwana, mimi sijui nilikosea mama mke wapi, juu mimi hata sikuwa najua ameenda nyumbani.
Lakini anasema umetesa huyu mtoto wake sana. Umeacha mke nyumbani na ulimpata Nairobi, hata chakula inabidi mamake ndiye anamtumia pesa jamani, na unasema tumemuoa. Haujaenda kwao rasmi muweze kujuana kama familia, na umeishi naye miaka 5. Hivyo ndio mama mkwe amesema, Mama Alice yani.
Huyo mama hakuwa anateseka nyumbani. Huyo mama nilikuwa namlisha vizuri. Kila wiki namtumia pesa, si zangu hazikuwa namtosha, mama yake alikuwa anamtumia pesa.
Na kwa nini ameenda? Kwa nini unafikiri kwamba ameenda ikiwa ni kweli ulikuwa huko unamtesa?
Kama kuja Nairobi, tu alikuwa ananiambia Nairobi, Nairobi. Sasa nilimwambia situlime kwanza ndio ukuje Nairobi hii mwaka hii.
Mhm.
Sasa mimi sasa sijui shida ya mama mke ni gani. Mimi nilikuwa nimekubali makosa yangu. Kama nilimuonyesha madharau, nilimuonyesha sikuwa najua amekuja nyumbani.
Amesema hata mama yako ni kama pendi huyu msichana, anakuambia wewe Mjaluo.
Sasa mama yangu hakuoa huyo msichana, ni mimi nilimuoa, nilimtambulisha.
Hiyo ndio kweli. Okay, kwa hivyo sijui sasa itakuwa namna gani, kwa sababu ukisikia mama mkwe vile anaongea ni kama amekasirika sana, umetesa.
Atupatie msichana tuongee na yeye, kama atakubali. Mimi bado nampenda, sina bibi mwingine.
Okay, Mama Alice. Msichana yuko hapo karibu?
Eh?
Msichana yuko hapo karibu?
Msichana alienda kutafutia mtoto yake.
Oh, ameenda kazini eh? Kwa hivyo hataweza, hayuko karibu eh?
Hayuko karibu, hata baba yake hayuko karibu.
Mama Alice, hamuoni kwamba ikiwa wawili bado wanapendana kuna vile mnaweza wasaidia warudiane ama?
Mimi huko siwezi kudanganya Gidi, siwezi kudanganya. Ukikaa na mtu miaka 5 umemsoma vile anaishi. Tena kijana ni mkora. Hiyo kijana ni mkora. Anachukua hii namba, anachukua hii namba, ukitaka kumtafuta huwezi kumpata. Alinyang'anya mtoto yangu mpaka laini ya simu, amemnyang'anya, hana simu. Muulize kwa nini alimnyang'anya namba ya simu?
Bernard, kwa nini ulinyang'anya mke wako namba ya simu?
Hana laini hata ya simu, alimnyang'anya simu yenye alitoka huku nayo. Alinunua mwenyewe.
Kwa nini Bernard?
Mimi nilichukua simu Gidi. Wakati nilipata msichana hapo na shida zingine hapo nyumbani.
Shida gani?
Kuna mama mwingine hapo karibu na kwetu alikuwa na mdanganya. Sasa huyo mama tayari alikuwa amebeba vitu kwa mzee wake akatoroka nazo. Sasa alikuwa anaenda kwa huyo mama.
Sasa ukimnyang'anya simu hatadanganywa? Ukimnyang'anya simu mtu mwingine hataweza kumdanganya.
Siku nilichukua line nikapita karibu na kwa kiti. Sasa siku sasa niliacha hapo achukue hapo. Sasa siku namna.
Bwana Bernard, inaonekana uko na mambo mengi, sijui kama utaweza kusaidika kwa sababu
Nakuulizaje? Sasa kama mtu ni mbaya, baba naye kama tulimpatia mama hata wakati tulikuwa tunamsindikisha, tulimsindikisha hata vizuri, hata kama nilikuwa na ubana yeye. Baba anapenda msichana kabisa. Mama hata kama mama ni mbaya, mama alikuwa mpaka na msichana. Nimekubali makosa yote kani yangu.
Lakini msimamo wa Mama Alice ni kwamba hataweza kukubali mtoto wake arudi kwenyu tena kulingana na vile amezungumza. Kwa hivyo sijui itakuwaje.
Mimi nimekubali kama nyumbani ndio mbaya, akuje huku Nairobi tuishi na yeye Nairobi. Kama nataka tuishi hapa miaka 12 before kwenda nyumbani, akuje tukae huku.
Okay, Mama Alice unasemaje hapo kwamba labda mtoto akuja ishi Nairobi na mtoto wako akuja ishi Nairobi na huyu?
Huyo kijana ni muongo Gidi, wache ndiye ni muongo sana. Alikuja hapa nyumbani kabla kama wamekosana huko nyumbani. Msichana nikakaa miezi 9. Hata ndururu peke yake na kutumia mtoto yake niko na yeye. Hakuna shilingi. Akadanganya anakuja kumchukua wanaenda naye Nairobi. Alienda tu kumtupa huko nyumbani.
Oh, kwa hivyo wakati huo pia
Alienda kumtupa tu nyumbani tangu amuoe. Mpaka wa leo miaka 5 hajawahi rudi Nairobi. Yeye ameolea baba yake bibi. Mimi siwezi kubali, mwambie nimekataa.
Okay.
Nimekataa.
Bwana Bernard, Mama Alice amesema amekataa. Umesikia?
Nimekataa, sikubali, sikubali na yeye. Yeye aoe wanawake wenye mama yake anapenda. Sitaki.
Sasa kama huyu msichana Gidi, mimi ndio nilioa huyu msichana. Sasa nipatie msichana nikae naye Nairobi wenye anataka. Sasa kama mama ndio mbaya, mimi sio mbaya. Sijai mgusa msichana yake na mkono yangu.
Bernard amesema amekataa. Sasa sijui itakuwaje.
Nimekataa mimi, mwambie tu nimekataa. Alice atapata tu bwana na yeye aoe tena bibi.
Sasa mama ndiye amemwamulia.
Haya. Okay, wacha nimalizie hapo kwa sababu inaonekana tuko kwa stalemate. Wacha nipatie na jambo nafasi ya utoe ushauri eh. Kwa hivyo Bernard, pole, imeshindikana. So, ulikuwa unataka kupatanisha na mama mkwe. Mama mkwe ndio huyu ameongea na amesema amekataa katakata.
Mimi nasema msichana atarudi tu sasa, anakataa na hata jana alinipigia simu. Siache msichana rudi.
Oh, msichana alikupigia simu jana.
Sasa sisi tunaongeanga na yeye na msichana anataka mama anasema amekataa.
Msichana anasema nini?
Msichana amesema sasa nipatie 2 weeks atarudi.
2 weeks atarudi.
Akaniambia kama Akakataa, akasema tayari anapata tena.
Okay, kuna tatizo ya simu hapo na pia vile naona mazungumzo, nafikiri kwamba hiyo patanisho hata tukiendelea kuzungumza, msimamo wa mama Alice ni ule ule, hawezi badilisha siku sasa. Tungeweza kupata Alice labda ingekuwa tofauti, lakini mama mkwe ama mama Alice ameshikilia kwamba mtoto wake arudi kwa huyu jamaa kamwe. Kwa hivyo itabidi bwana Bernard labda utumie njia nyingine ya kuweza kusuluhisha hii shida yako. Labda muende huko mkae chini kama familia mzungumze, ama pia usikize Radio Jambo, wana jambo wa kupatia ushauri vile unaweza suluhisha hii shida. Kwa hivyo nafikiri kwamba nitamalizia hiyo patanisho hapo.
Radio Jambo Patanisho. Nunua vifaa vya ujenzi kama tiles, vyoo.